فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, tumeona baadhi ya wanaume hutia Hina miguuni na wanja machoni. Je, kufanya hivi Kiislamu inajuzu? Suala la kutia Hina kwa wanaume ameulizwa mufti wetu mkuu wa Oman Samahat Sheikh Al-Khalili hafidhahu Allah wa raah, ikiwa wanaume wanapaka Hina miguu kwa ajili ya mipasuko ya miguu, kwa vile hali ya hewa ni kavu Omani, na ikiwa mtu hakuishughulikia miguu yake kujipaka mafuta mara kwa mara, basi miguu inapasuka, inafika hata kutoka damu. Kwa hivyo wengine hutumia Hina kuondoa hii mipasuko ya miguu. Akaulizwa Samahat Sheikh Al-Khalili hafidhahullah wa raah kuhusiana na utumizi wa Hina kwa ajili hiyo, na katika jawabu yake akasema kwamba wanaume kutumia Hina au vinginevyo katika mapambo ya wanawake kawaida haijuzu. Haijuzu kwa sababu katika sifa za wanawake ndio kujipamba kwa kujipaka rangi hizi kama Hina na nyinginezo. Ama mwanamume hana sifa hiyo ya kujipaka marangi, na kila mmoja katika mwanamume na mwanamke anatakiwa asichukue sifa za jinsi nyingine. Kila mmoja anatakiwa achukue sifa za maumbile yake aliyoumbiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa ajili hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la'ana Allahu almutashabbihina binnisa'i min arrijali, Mwenyezi Mungu amewalaani wanaojifananiza na wanawake kati ya wanaume, walmutashabbihati birrijali minan nisa'i, na wanaojifananiza na wanaume kati ya wanawake. Hiyo ni kwa ajili ya kwamba kila mmoja ashikamane na sifa zake za jinsi yake, asichukue sifa za jinsi ya pili. Vile vile imekuja katika hadithi iliyopokewa na Abu Daud katika riwaya ya Abi Huraira radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliletewa bwana mmoja ambaye anajifananiza na wanawake na alikuwa amejipaka Hina mikononi na miguuni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ana nini huyu? Akaambiwa anajifananiza na wanawake. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamuru bwana huyo afukuzwe katika mji, kwa maana asiruhusiwe kuingia mjini hapo. Akapelekwa pahali panapoitwa An-Naqi, akaambiwa hana ruhusa ya kuingia mjini, ya kurudi hapo. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa adabu yake kutokana na jambo lile na kuwahadharisha wengine wasifuate mwendo wake huo. Lakini akasema mufti wetu mkuu Sheikh Al-Khalili hafidhahullah wa raah kwamba ikiwa ni kwa ajili ya utibabu, ikiwa kwa ajili ya kujitibu mtu maradhi fulani, basi kama hakupata dawa nyingine yoyote iliyokuwa ni halali, anaweza kutumia hata dawa iliyokuwa imeharamishwa, kutokana na kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waqad fassala lakum ma harrama alaykum illa madturirtum ilayhi, na Mwenyezi Mungu amekufafanulieni vile vyote ambavyo amekuharamishieni, amevifafanua na kuvieleza kwa tafsili vile vyote ambavyo amekuharamishieni, illa madturirtum ilayhi, isipokuwa kile ambacho mmelazimika nacho, yani mmepata dharura mkawa hamna budi nacho. Na anasema hapa kile ambacho mmedharurika nacho, imekuja katika lafdhi ya ma hapo kwamba ni ya ujumla ambayo inakusanya vyote vile ambavyo watu watakuwa hawana budi navyo, hata vikiwa asli yake ni haramu, ikiwa haikupatikana halali na wamekuwa hawana budi nacho hicho cha haramu. Na anasema kwamba hapa Haikusudiwi tu anapokuwa mtu ana njaa, hana chakula isipokuwa cha haramu, na kama hakula atakufa, ndio kwa hivyo anaruhusiwa kula kadri ya kumrudishia uhai wake mpaka apate kingine kilichokuwa cha halali. Anasema haikusudiwi katika jambo hili tu, bali hata ikiwa katika maradhi, kama mtu kapatwa na maradhi ambayo hana budi yatibiwe kwa vile hawezi kuyavumilia na hakupata dawa iliyokuwa ni halali, ikiwepo iliyokuwa imeharamishwa, basi kama ndio imeonekana kweli hii inaweza kumtibu, anaweza kuitumia kwa dharura hiyo, kama imekosekana kabisa iliyokuwa ya halali. Ama kama imepatikana iliyokuwa ya halali, haruhusiwi kutumia dawa iliyokuwa ni haramu. Na anasema dalili za hayo ni hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimruhusu Bwana Arfaja ambaye katika vita ilikatwa pua yake, basi alimruhusu afanye pua ya fedha, yani achongeshe pua ya fedha ili kuondoa kule ile umbo baya aliyokuwa nalo kwa kukatwa pua yake. Akachonga pua ya fedha akajibandika, lakini pua ile ilitoa harufu baadaye, harufu mbaya ya kuchusha. Na kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamruhusu baada ya hapo afanyishe pua nyingine ya dhahabu. Ingawa kuvaa dhahabu kwa wanaume ni haram, lakini kwa dharura hiyo, kwa vile fedha ilikuwa inatoa harufu mbaya, akamruhusu afanye pua ya dhahabu. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alimruhusu mtoto wa shangazi yake Bwana Az-Zubair bin al-Awam, ambaye alikuwa amepata muwasho uliokuwa usikii dawa, hakuna dawa ya kutibu muwasho uliokuwa nao, basi alimruhusu avae hariri, kwa vile ilikuwa wakati ule inajulikana kwamba hariri inaweza ikahafifisha huo muwasho au kuondoa katika mwili. Kwa hivyo aliruhusiwa yeye aivae hariri kwa ajili ya kuondoa huo muwasho uliomkuta na hakupata dawa nyingine ya kutibu, ingawa hariri kwa mwanamume haifai na ni haramu. Kwa hivyo kutokana na dalili hizi ndio anasema Samahati Sheikh, ikiwa mtu hana budi kujitibu kwa kutumia dawa ambayo ni haramu kwake, kama hakupata nyingine iliyokuwa halali, basi anaweza kuitumia. Na kwa maana hiyo, kama mtu hakupata dawa nyingine ya kuondoa hiyo mipasuko ila hina, angeweza kuitumia, lakini kwa vile zipo dawa nyingine, kwa mfano kuna cream mbalimbali, kuna mafuta, hasatan mafuta ya zaituni. Mimi nawahusia watu watumie mafuta ya zaituni. Mafuta ya zaituni yanaondoa hiyo mipasuko ya mwili na vile vile yanalinda nyayo za mtu kupata hiyo mipasuko, kama ataitumia kikawaida, japo siku baada ya siku, kwa maana anaweza kutumia siku moja, siku moja asitumie, basi yanasaidia sana katika kuilinda miguu isipasuke na kuiondolea vile vile mipasuko, bali hata yale masuguru ambayo mtu huweza kapata. Kwa mfano watu wanaosali wakikaa tahiyatu wanapata masuguru miguuni, basi kama ataendelea kutumia mafuta haya zaituni katika yale masuguru, basi hatimaye masuguru yale yanakatika na yanaanguka na pale pahala panasafika. Kwa hivyo dawa nyinginezo zipo za kuondoa hiyo mipasuko ya miguu, na kwa ajili hiyo itakuwa haifai kabisa mtu mwanamume kutumia hina kwa ajili ya jambo hilo, ila ikiwa kuna maradhi mengineyo yasiyokuwa mipasuko ya mwili. Ama kuhusiana na wanja, tumeshawahi kusema katika wiki iliyopita kwamba imethibiti kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitumia wanja wa namna fulani kwa ajili ya kuwalinda macho yake na vile vile kuyatibu au vile vile kuyapa yani nguvu zaidi kama ilivyokuwa ikijulikana wakati huo. Na kwa hivyo kama mtu atatumia wanja kwa ajili ya malengo haya, sio kwa ajili ya mapambo, vile vile inaruhusika, kwa sababu hiyo imethibiti kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilifanya jambo hilo. Wallahu aalam.